Info Channel. Subscribe now.
Sioni kwa mfumo wao, sioni kwa mfumo wao.
Hivi wewe Haji ulikuwa hata umwangalia akicheza cheza mpira kama huyu atafaa kucheza hata Yanga hivi?
Sioni kwa sababu sifa moja ya niliokuwa na mimi, nilikuwa na mapenzi sana ya mpira kuliko wenzangu wengi. Mapenzi ya mpira wote wanayo, lakini kuna kiwango cha mapenzi kinatofautiana. Mimi mpira nilikuwa naupenda sana kuliko wenzangu. Hata nikiangalia wanaojifunza wanacheza Yanga na Simba hawana mapenzi kama mimi. Nilikuwa mtumwa wa ule mchezo.
Kwa napenda.
Kwa hiyo mtu akifanya kitu nikiona kizuri ajue sio cha kwake tena na kinyang'anya.
Sasa bana, leo nimepita pita kwenye magrupu nikasikiliza hii sauti nikasema, ah, hii mambo kwa nini?
Ndio kwa mali yangu.
Kwa kwanza ni Haji kweli au vipi?
Mimi msemaji wa Simba, Simba ni kubwa kuliko wilaya yoyote nchi hii. Hivi ya ma-DC wote nani aniweza mimi kwa jambo lolote? Mimi maarufu kuliko ma-DC wote nchi nzima ukiwachanganya. Sasa mimi DC wa nini? Napata riziki yangu. Mimi na mambo hayo wapi na wapi shekhe? Mimi kwenye mpira UDC tatafuta wewe shekhe. Mimi nataka UDC kaka. Ha? Kazi gani mimi naenda kufanya kazi ya kukaa UDC, sijui nitafukuzwa saa ngapi? Mimi niko Simba shekhe, nakula nchi, nakula bata. Vyombo vyote vya habari mali yangu vinaniandika ninavyotaka. Shekhe vipi bwana? Mnajiandikia tu, mnajilopokea tu.
Amemind, sijui mwandishi wa habari gani alimwambia bana Haji mambo DC hivi jana watu wamechaguliwa kuwa ma DC, wameteuliwa. Labda nyumbani hakuna ndoto hizo kwamba nataka niwe mwanasiasa mkubwa sana siku na mimi nichaguliwe kuwa mkuu wa wilaya hivi.
Unajua fani ya
Na unajua bwana ni mwanasiasa vile vile.
siasa ina bahati yake, ina sura yake na mwenye mitazamo yake. Mimi nafikiri wakati mwingine watu wengi wafikiria kama wanasiasa ndio success. Kumbe wakati mwingine sikuwa katika siasa ni kutafuta matatizo tu.
Kutumbuliwa bibi.
Kwa sababu sio watu wote ambao katika siasa bwana watakupenda. Na vile vile wakati mwingine bwana huwezi kujua alokuwa juu bwana ana maamuzi gani kuliko wewe. Ni vizuri wakati mwingine kama ufanye kazi ambayo wewe mwenyewe unaipenda bwana, na unaona utaifanya kazi vizuri sana. Inawezekana saa nyingine ukafikiria labda ukipewa kuwa mkuu wa mkoa au labda nani utafanya, kumbe lakini wakati mwingine ni vizuri zaidi uwe na una uhakika unafanya.
Katika ndoto zake hivi hakuwahi kukwambia kabisa kwamba ipo siku nataka niwe mkuu wa wilaya hivi?
Mimi na yeye tuzungumzie jambo kama hilo. Kwanza nafikiri hata yeye atakuwa hawezi kufikiria kama nitalikubali kuna kitu kama hicho. Ana maamuzi yake.
Ah, kwa hiyo ungekataa kama angeteuliwa?
Yeye ana maamuzi yake. Ana miaka 42 sasa hivi 43.
Ah, kwa mfano angeteuliwa ungekubaliana nayo?
Siwezi kumuingilia, siwezi kusema ndio au hapana. Hainihusu mimi. Mimi ilikuwa kazi yangu kumlea mpaka alipofika ameoa, basi kazi yangu, jukumu langu limenitoka.
Mzee Samatta alikuja hapa tukaongea naye, anasema yeye pamoja na yote mazoezi yapo mara moja moja hivi. Kwako vipi kitambi iko mazoezi yapo?
Mimi na mazoezi, lakini bahati mbaya katika hii miezi 6 ya mwisho nilipata matatizo ya kiuno, kwa hiyo nimepungua sana, ndio matatizo ya kitambi na kuumwa. Lakini
Kitambi kilikuwa kinasumbua?
hapana, mgongo nilistuka siku moja, nimeamka asubuhi kutembea siwezi. Okay, nikalazwa Aga Khan.
Ulilazwa hospitali ile.
Kwa hiyo kwa kweli ndio nimeacha hiyo. Lakini nafikiri Samatta vile vile ni mtu ambaye mazoezi ameyazoea zaidi, ana umri mzuri. Na ni kakaangu, si kama mimi na
Na kitambi kama wewe.
umri umekwenda kaka.
Mnakuwa mnapiga story hivi.
Ni kweli umri umekwenda.
Naye ulicheza naye yule, naye alicheza pia.
Hapana, yeye katangulia kaka.
Alicheza naye kwa Samatta Pazi yule.
Alicheza mpira. Na alikuwa mchezaji mpira mzuri, lakini alikuwa mchezaji mpira mzuri tu.
Mwenyewe anakuambia alipiga danadana 5,000 zamani.
Ndio anaweza sasa. Alikuwa mchezaji mpira mzuri.
Mchezaji gani wa Tanzania ambaye unamkubali sana kwa sasa hivi? Ana kipaji.
Wako wengi na wanakubali. Si kama sio wako wengi nakubali. Lakini ningependa bwana kiwango kile pale pamoja na kukubali waifikirie kama mpira sasa hivi ni pesa nyingi sana. Kwa nini sasa wafikii kiwango cha kutafuta pesa? Ni muhimu kama watafute pesa, sio mimi nakubali.
Ya, mpira sasa hivi ni pesa kubwa kweli. Okay, sawa, tunamalizia kabisa hivi. Katika mambo ya kijamii hivi unakaa hivi, saa nyingine unapenda nyimbo za Bongo Flava. Nyumbani unafuatilia hivi.
Napenda kila kitu kizuri kitokea nakipenda, lakini kibaya sikipendi. Sio Bongo Flava zote nazipenda au sio nyimbo zote nazipenda.
Wimbo gani unaupenda sana?
Mimi labda napenda sana, kwa mfano ni mpenzi mkubwa sana wa nyimbo zangu za zamani.
Ah, za Bongo Flava, achana na mambo ya zamani bwana, Marijani Rajabu bwana. Achana na kila Chidumule. Mzee Bazigu atakuja ndo mambo yake. Sisi tupo kwa vijana. Tena jana nilinunua CD ya Remmy Ongala, nikakutana na wimbo mmoja unaitwa Kidogo Kidogo. Nilikuwa sijamsikiliza kabisa. Lakini tupo kwenye Bongo Flava kidogo hivi.
Bwana, mimi kwa kweli simo sana katika Bongo Flava, ni bahati mbaya.
Hata uje lakini unasikiliza.
Nasikiza kwamba lakini si mfuatiliaji sana. Najua kwa mfano kama kuna nani sere Nani tuatemeke huyo Tandika?
Mtu Temeke. Kuna Inspector Harun, kuna Juma Nature.
Au sasa hivi ambaye anavuma vuma sana aliimba Aslay.
Dogo Aslay, eh?
Tunakaa jirani jirani pale na mshabiki wake sana.
Aslay.
Sana mimi mshabiki wake sana sana. Bwana.
Kwa hiyo saa nyingine unamwita unapiga naye story.
Tunapiga naye mara sana na kijiwe chake ndio cha kwangu.
Oh, unamwambia kwa nini umemwacha Tessy, umetoka na msichana mwingine? Unakutana naye?
Mambo pesa siwezi kumuuliza.
Hata kumshauri bwana mzee.
Yule ni sasa na mwanangu Aslay.
Tessy ndio kila kitu unamwambia aoe lakini
Aslay ni mwanangu, siwezi Wapi. Namwambia aishi maisha mazuri kwa sababu ile ni kazi maisha. Lakini si maana yake ni muingilie mambo yake ya wanawake ya familia, siwezi.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuimba wimbo wote wa Aslay?
Ile sana mwanangu Paji. Siwezi. Sauti yangu mbaya.
Ah, mzee bwana.
Sauti yangu mbaya. Sina uwezo wa kuimba.
Basi nikutakie kila la heri mzee, tumefurahi sana na elimu tosha kwetu na wosia ambao umetoa kwa vijana bila shaka umeeleweka.
Asante bwana, asante.
Sawa, sasa unipe tano basi. Unajua kulipa tano?
Haya bwana.
Mzee Sunday Manara, shukrani.
Gangana's Info Channel. Subscribe now. Gangana's Info Channel. Subscribe now.